Wanawake, timu yao ya upande wa wanawake. Tuzo kwa upande wa Simba Sports, maana ukitoka kwa Kuru anaenda kwa Doto. Sawa eh? Kwa Simba ni Mohamed Hussein Tshabalala peke yake, na Tshabalala mwenyewe
Na Pep Guardiola mnene usimsahau.
kwa upande wa wanawake.
Yes.
Sasa
Na mchezaji bora wa msimu wa wanawake wameshuka.
Tuzo tatu eh?
Tshabalala baada ya kuchukua tuzo huyo hapa.
Nichukue fursa hii kuwapongeza watu wote ambao wameshinda tuzo hizi. Nafikiri kwangu mimi ni mwendelezo kuhakikisha kwamba nakuwa katika nominees kila mwaka, hilo ndo kubwa, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu ananiepusha na majeraha, kuhakikisha kwamba na perform vizuri, kuhakikisha kwamba kila mwaka nakuwa naingia katika nominees.
Wanadamu wamekuwa na tabia ya kukatishana tamaa wao kwa wao. Umekuwa ukifanya vizuri, Mwenyezi Mungu anakuepusha na majeraha, lakini kuna kauli Tshabalala haumii, kiasi gani zinakudistract kauli kama hizi?
Ni kauli ambazo zinaumiza, yani ni kauli ambazo kama vile mtu anakwambia yule mbona hafi, umeona? Kwa hiyo ni kauli ambazo sio nzuri kwa mwanadamu mwenzako hasa. Lakini analopanga Mungu nafikiri hakuna binadamu yote ambayo anaweza kulipangua. Kwa hiyo kikubwa mimi nalia na Mwenyezi Mungu wangu kwamba ananiepusha na majeraha. Kwangu mimi kama mchezaji hilo ndo kubwa, kwanza kuepuka majeraha, kupata nafasi katika timu yangu, na ndio maana kila mwaka nakuwa katika hizi tuzo.
Kwa nini umemudu kuwa kwenye kiwango kile kile katika miaka takriban 7 mpaka 8 hivi sasa? Kwa nini? Yaani unawezaje?
Hakuna kipya. Nafikiri hichi nachokifanya mimi ndicho ambacho naweza kusema labda anakifanya mchezaji mwingine yote mkubwa. Tunaona kina Ronaldo, kina Messi wanafanya, lakini labda mimi naweza nisikifanye kwa ubora ule, lakini misingi ya mpira ni ile ile tu. Najitahidi sana kuzingatia misingi ya mpira, najitahidi sana kuishi mpira unavyotaka, sababu ukiishi mpira unavyotaka na maana wenyewe utakupeleka vile ambavyo unataka. Tujafanya vizuri misimu karibia mitatu nyuma. Kwa hiyo msimu huu tuna deni kubwa ambalo lazima tulitimize tuweze kufanya vizuri. Na ukiangalia hata katika hizi tuzo majina ya wachezaji wa Simba yamepatikana ni mawili tu, ambayo alikuwa Ayubu na pamoja na mimi, na si kawaida kiukweli. Kwa hiyo kikubwa tutaenda kupambana kama team kuhakikisha kwamba msimu huu tunafanya vizuri na tunaweza kuingiza majina mengi katika tuzo hizi za mwakani.
Maingizo mapya kwenye kikosi yanawapa nguvu ya kuona unaweza kufanya kitu tofauti na msimu uliopita.
Ya, hicho ni kikubwa. Maingizo mapya kiukweli kuna wachezaji wazuri na naona kabisa kwamba tunaenda katika msimu ambao utakuwa ni bora sana.
Yes, ni Zimbwe Junior. Zimbwe Junior ni mmoja kati ya wachezaji ambao mimi naweza nikasema namlinganisha na wale wachezaji wa zamani ambao walikuwa na consistency bora sana, karibu hata misimu mitatu, minne, mitano, miaka ya 90 kule. Nilikuwa mdogo lakini ulikuwa unamuona mtu kama Mohamed Hussein Machinga misimu inafululiza hivi, yeye ni kambani tu, kambani tu, kitu ambacho kimekuwa ni tofauti sana na wachezaji wa kisasa. Anaweza akavuma msimu mmoja, msimu unaofuata hayupo. Zimbwe Junior kiukweli ni mmoja kati ya wachezaji ambao alitendea haki Simba katika msimu uliopita, lakini na misimu yote ambayo amekuwa akivaa jezi ya Simba.
Na bahati mbaya zaidi, hata ukimsikiliza kuna kauli zimekuwa zikitoka nje ya uwanja zikisema kwamba kwa nini haumii. Unaweza kumsikia Msabaha akimuuliza swali, unaona yeye kama binadamu, yes, kwamba inamuumiza na hilo ni jambo baya sana.
Majibu yake sasa.
Huyu ni binadamu, ana familia, ana mke na watoto, na maisha yake ni mpira wa miguu, ndio sehemu ambayo anapatia mkate. Na hiki kitu anachokionyesha kwenye ubora mkubwa ndani ya Simba si kitu ambacho kimekuja kwa usiku mmoja, ni kitu ambacho amekitengeneza kwa muda mrefu. Azam, Kagera, Friends Rangers ya pale Manzese, baadaye amekuja Simba. Unaona kabisa kwamba anajua nini anachokifanya. Kwa hiyo nafikiri tumwache miguu yake ndio izungumze, lakini kuanza kumwombea mabaya kwamba huyu mtu sijui hivi na hivi sio sawa, kwa sababu haya ni maisha yake, na kitu kizuri ameonyesha nidhamu ya hali ya juu sana kupigania maisha yake kupitia mpira wa miguu. Tumeshuhudia wachezaji wengi wazawa wakishindwa kufikia hichi ambacho Mohamed Hussein Tshabalala alichokifanya. Kwa hiyo ni kinachohitajika ni kumuunga mkono. Na pia kuna kauli nyingine watu wanasema mzee, ana uzee gani?
Ana uzee gani?
Ana uzee gani?
Barobaro kabisa Zimbwe Junior.
Je, kuna athari yoyote ya uzee ambayo Mohamed Hussein ameonyesha ndani ya Simba?
Zimbwe wewe wajibu uwanjani tu kaka.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anahitajika kuungwa mkono kwa misingi ya hali ya juu sana kutokana na kile anachokifanya ndani ya uwanja. Na mimi binafsi namhusudu sana Mohamed Hussein jinsi anavyocheza.
Katika tuzo za ligi kuu, tuzo ya Mwamuzi bora imeenda kwa Arajiga, si ndio?
Yes, labda tupitishe tuzo zote ambazo
Tuzipitie pitie chapo hapo tutarudi, lakini na semaji la kafu anasemaje wamekosa tuzo, lakini kuelekea kesho wiki ya Simba.
tuzo zote ambazo zimetoka jana, tofauti na hizo ambazo tumezitaja. Kuna Aisha Mnunka, mchezaji bora ligi kuu ya wanawake, lakini pia kuna Faisal Salum, mchezaji bora CRDB Bank Federation Cup. Kuna Ayub Masudi, mchezaji bora First League. Jaruf Juma, mchezaji bora soka la ufukweni, tunamjua huyu mwamba vizuri. Mbwana Samatta, mchezaji bora wa Tanzania anayecheza nje kwa wanaume. Aisha Masaka, mchezaji bora wa Tanzania anayecheza kwa nje kwa wanawake. Kikosi bora kinajulikana, tumekitaja hapa, lakini pia kikosi bora cha wanawake kimewekwa wazi na tuzo zimechukuliwa. Kipre Emmanuel Junior huyu goli bora la msimu, what a solo goal, tunaikumbuka ile.
Yeah. Fantastic kabisa.
Yeah. Lakini leo Liga Chilatenga tuzo ya heshima amechukua. Said El Mamri tuzo ya rais wa TFF, na Juma Bomba tuzo ya heshima la soka la wanawake. Pia Ibrahim Baka beki bora, Stephane Aziz Ki kiungo bora, Caroline Rufo kipa bora ligi ya wanawake, Ley Matampi kipa bora ligi ya NBC, Hamisi Kitila kamishna bora ligi kuu NBC, Aisha Mnunka nimemtaja hapo, mfungaji bora ligi kuu mwanawake kachukua mbili huyu pia. Djigui Diarra kipa bora CRDB Bank Federation Cup, Shomari Rahim mchezaji bora chipukizi ligi kuu NBC, nilikwambia jana hiyo. Kijana wangu kwa KMC.
Yule wa KMC meneja wake alizungumza hapa, meneja wa club,
Ni CEO wa club.
CEO wa club, yes.
Yes, Ahmed Arajiga mwamuzi bora ligi kuu NBC. Wanapokezana kutoka Arajiga anakuja Kayoko, kutoka Kayoko anakuja Sasi. Maisha yanaenda. Esther Maseke mchezaji bora chipukizi ligi ya wanawake. Miguel Gamondi kocha bora ligi kuu NBC.
Tumeshasema hiyo.
Amina Kyando mwamuzi bora ligi ya wanawake. Zawadi Yusuf mwamuzi bora msaidizi ligi kuu ya wanawake. Mohamed Mkono mwamuzi msaidizi bora ligi kuu NBC. Seti ya waamuzi ya itangazwa pale. Namuona Farid Sasi, namuona
Ilikuwa ni mechi ya nane na nane,
ya ilikuwa ni Yanga, ilikuwa ni Yanga
Yanga nazo.
Yanga na Azam.
na Azam. Juma Mgunda kocha bora ligi ya wanawake, na nimeshamtaja.
Kipre Junior sahau, sio tukapita huko. Umeshamtaja eh?
Bunda Queens tuzo yenye nidhamu ligi kuu ya wanawake. Lakini nilikwambia pia Mtibwa Sugar jana hapa kwamba basi tuwafariji hata kwa tuzo yenye nidhamu ligi kuu NBC, basi imeenda kwa Mtibwa Sugar.
Wasitoke kapa.
Yes, na Clement Mzize mfungaji bora CRDB Federation Cup kachukua hiyo, na Stephane Aziz Ki mfungaji bora ligi kuu NBC. Hizo ndio tuzo zote ambazo zimetolewa jana. Hongereni sana kwa ambao mmepata tuzo, na tunaamini zitaendelea kuwa motivate kuelekea msimu ujao kufanya vizuri. Kama wewe ni mwamuzi, basi tuzo iwe kielelezo bora kwamba natakiwa niendelee kufanya zaidi, sio tena yale ambayo yanatokeaga mara nyingi. Mwamuzi akichukua tuzo ya mwamuzi bora, msimu unaokuja mara akafungiwa, mara akapotea, mara vile, mara hivi, adhabu zinakuwa nyingi na kwa haipendezi. Natamani muendelee kuzimaintain hizi sifa ambazo tunawapa, ili maana yake muwavutie na wengine wafanye vizuri. Wakifanya vizuri basi inakuwa ligi bora, na ile sasa thamani ya ligi namba 5, 6 sijui inakuwa hapo.
Tunarudi.
Hii ni yetu sote.
Mzee.